Mimi naitwa Salma Mnaro, niko Arusha, ni mjasiriamali, mzalishaji wa aina zote za sabuni za maji kwa usafi wa kufua, kuoga, vyombo, choo na kadhalika. Kiwanda chetu cha uzalishaji kiko ndani ya SIDO. Tumefanikiwa kuja katika maonyesho haya ya SIDO kwa ajili ya kuja kutangaza bidhaa zetu. Hivyo tumefurahia sana, tumepata nafasi nyingi kukutana na watu mbalimbali pia na kuweza kufanya biashara hapa na pale, pia kutengeneza link kwa ajili ya masoko yajayo. Kweli SIDO wana mchango mkubwa sana katika ukuaji wetu sisi wajasiriamali. Labda wengi hawajui, lakini labda ningesema kwa ufupi. Unapokuwa mjasiriamali ukapitia ndani ya SIDO, SIDO wanakupa ni kama platform, ni kama daraja unalopitia kukuwezesha wewe kufikia nyanja fulani za kiserikali, mfano upatikanaji wa TBS. Kwa sasa hivi huwezi kuuza bidhaa yako yoyote usipokuwa na nembo ya TBS au kuwa na barcode. Na ukweli ni kwamba serikali inasaidia kama mjasiriamali mdogo, kile kitu unakipata kwa miaka 3 bure, lakini wengi unakuta hawakifahamu. Kwa hiyo kama mimi nashukuru kwamba nimeweza kupata fursa hiyo kupitia SIDO, wameniwezesha. Nimepata hilo daraja, nimeweza kupata nembo zangu, bidhaa zangu zimekaguliwa, nikapata na nembo za TBS. Kwa uzalishaji huu wa sabuni, bidhaa hizi ni nzuri na zinahitajika. Kinachohitajika kama mjasiriamali ni kuhakikisha kwamba unatengeneza kitu ambacho kiko quality, kinasimama vizuri sokoni ili uweze kushindana na masoko mengine. Tuna bidhaa nyingi zinatoka nje za sabuni hizi kama za kwetu, lakini ili uweze kushindana na watu kama wale lazima pia ujitahidi kufanana nao kimtazamo, kivifungashio, quality ya sabuni yenyewe ilivyo, ili uweze kufikia wale ambao wanahitaji kitu kizuri kama kile. Hivyo mimi ningesema kwamba bidhaa kwa sasa hivi zinapatikana, lakini shida kubwa wajasiriamali ni mitaji, ili uweze kununua bidhaa zile kwa wingi. Tumesikia kuna mifuko, wengi wetu bado haijatufikia ile mifuko. Kwa maana hiyo ningetoa rai kwa SIDO, kwa kuwa wao wana database, wanatujua, wametufundisha, wanatukagua. Basi wangejua wale ambao wanaonekana hao wana muonekano kweli wa kukua, wako serious, watuwezeshe ili tuweze kukua. Kwa sababu kwa mfano materials unanunua, ukinunua kilo moja ya material mama kutengeneza unanunua kwa shilingi 9500, wakati ukinunua kwa wingi kama mzalishaji mkubwa kilo ile ile 9000 unanunua kwa shilingi 2500. Tofauti ni kubwa sana. Kwa maana hiyo mjasiriamali mdogo usipokuwa makini, usipopata uwezeshaji wa mtaji uweze kukua, mwisho wa siku ndoto itakufa.